Mimi haya ndo mambo ambayo naongea kila siku, kwamba huyu mwanamke wako sio sahihi hata kidogo. Tumekaa hapa na najua kabisa kwamba kikao hichi kinamhusu yeye, ila ameondoka mpaka sasa hivi hajarudi. Hii si dharau kubwa sana?
Hivi mdogo wangu, kusoma hujui hata picha uoni? Huyu ndo mwanamke gani uliotuletea kwenye familia yetu? Si laana hiyo?
Lakini mimi nafikiri huo muda sio wa kuanza kunilaumu. Kama mtu ametoka tunamsubiria anarudi. Tatizo liko wapi?
Yaani mdogo wangu, kichwa chako kimekuwa kama kimewekwa kwenye mtungi, hausikii, hauoni, umekuwa kama punguani. Una matatizo gani wewe? Hii ni laana unatuletea kwenye familia. Alafu umekaa hapa unasema oh oh oh. Hebu nenda kamwangalie.
Sasa baby, unajua mimi nimekaa hapa muda mrefu na kutumia message zangu kama uzioni kweli.
Mpenzi, kwanza hivi unajua kwanza umenitoa mimi nipo kwenye kikao. Yaani nilivyoona message yako tu nikajua huyu tayari kashafika.
Okay, sasa mimi nimekuja leo baby fast fast. Sasa unajua leo hamna wewe kichizi. Yaani nimekuja leo nipige show hapa chapa hapo mimi niondoke.
Hata mimi namna yani. Nasikia. Ngoja niende kwanza huko kwenye kikao nikawasikilize. Sasa mpenzi wangu.
Yeah.
Alafu nikishasikiliza mimi narudi hapa. Sawa?
Basi baby na sasa baby na wewe kweli jamani unawahi kweli?
Yaani mimi naenda huko naenda kuwasikiliza. Kama wakiongea pumba zao huko narudi hapa, sisi tunaendelea na mambo yetu.
Leo baby, si unajua namna wewe kichizi eh?
Oh, sijali.
Yaani unatakiwa ufanye hivyo. Nini? Huyu ni nani baby?
Si ndo bwanangu.
Ah, ndo huyu.
Sema usijali, nakuja sasa.
Ona mavazi aliyovaa.
Sasa mnanong'oneza nani? Kaa kitu changu simniambie. Mwenzenu mimi sina aibu, ongeeni.
Sasa ndo mavazi gani uliokuja nayo hayo? Yaani kutuvalia hivyo ndo nini? Si kama upo uchi tu hapo jamani.
Hivi wifi, unaona mimi mtoto mdogo? Kwamba hapa sijui kama nimevaa au sijavaa. Kikubwa si nimestiri sehemu zangu za siri ambazo zinazoogopwa. Eh? Kwani kuna kipi kigeni wewe ambacho kijui hapa?
Lakini si umesikia ulichoambiwa? Ubishi wa nini sasa? Hebu angalia hapo na kina nani hapo. Mbona unataka kufanya mambo yawe makubwa? Eh? Wewe unavyoona au unalingana nao unaanza kubishana nao. Hebu nenda kabadilishe nguo.
Tony, umejionea mwenyewe yanayotokea. Huyu ndo mwanamke ambaye umemleta kwenye familia, umesema umeoa. Mwanamke kahaba, mwanamke ana tatuu mwili mzima, mtaa mzima huwa anamuita cha utamu. Anagawa tu, anagawa utamu, akitoka kugawa huko anakuja anakupa na wewe. Alafu unasema nimeoa nina mke. Kweli? Isije kama mnatuletea michezo yenu ya kizunguzungu huko, uzungu mwingi mnatuletea kwetu sisi hapa. Ndio maana mnang'ang'aniana. Kwa sababu ukiangalia yule sio mwanamke wa kuoa, mdogo wangu. Sio mwanamke anayekufaa wewe. Utakiwa upate mwanamke mcha Mungu, lakini umekuja kutuolea wanawake malaya, wanawake ambao hawaeleweki. Kweli mdogo wangu?
Yaani mdogo wangu, hapo umeangukia pua. Huyo sio mwanamke. Sio mwanamke kabisa, hakufai. Hii ni aibu ya ukoo.
Ah, mambo tushazungumza. Na kama swala mtu kubadilika, huyu binadamu naye pia atabadilika. Naomba mvumilie tu kidogo.
Alafu ulivyokuwa mpumbavu umekaa tu bado. Haya, kaisema anaenda kubadilisha nguo. Hiyo nguo anabadilisha muda gani? Ndugu yangu, hivi hujiulizi wewe? Una akili gani? Umekuwaje siku hizi? Mbona ulikuwa mjanja sasa hivi umekuwaje? Huyu mwanamke akakupa nini? Usije ukakuta ndo kama tunavyosema. Hebu nenda kamwangalie.
Mbona kama hivi tena wakati mara kwanza ulikuwa umevaa vizuri umenona?
Huko kwenye kikao ameniambia sijaelewa nguo. Ndio nimeenda kubadilisha nimevaa.
Ah, sasa mimi unajua maneno ya utata hapa kuna mazingira yako sijazoea.
Ah bana. Sijali bana.
Eh?
Sema nikwambie kitu, usiondoke mpaka nije, sawa?
Ah, sasa nakaaje hapa na wewe unajua mazingira yako sio rafiki.
Wewe nisubiri, wewe niamini mimi. Sawa? Mimi si ndio nimekuweka hapa? Mimi niamini mimi. Sawa?
Sawa.
Kwambia hawa wameanza michezo.
Kaka, michezo gani unazungumzia?
Hivyo ndivyo mwanamke mwenye upendo, utii, heshima na adabu kwa mumewe anatakiwa kuvaa. Sawa, hebu twende kwenye lengo kuu la kikao hichi. Shemeji, sisi tumekuita hapa pamoja na mumeo kujadili mawili matatu kuhusu ndoa yenu. Kuna vitu vinaendelea sisi hatuvielewi, kwa sababu mtaani sasa hivi wewe unasifika kwa kuwa cha wote, kwamba kila anayetaka anapata. Sasa mnatuletea kitu gani katika ukoo wetu au katika familia yetu? Kwa sababu tabia zako shemeji zimekuwa hazivumiliki tena, umekuwa na tabia za ovyo sana. Sasa hebu tuambie shemeji, ni kitu gani ambacho unataka kukileta katika familia yetu, au ni magonjwa mapya ya aina gani ambayo hayajagunduliwa unataka kutuletea kwa mdogo wetu?
Yaani binadamu bwana. Nikajua naitia vitu vya muhimu. Hivi. Yaani mmeitana wote mmekaa hapa kisa kunijadili mimi. Eh? Yaani mnapoteza muda wenu kisa haya masuala sijui nimfanyaje, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Nyie kinawahusu nini? Haya ni maisha yangu mimi na mme wangu. Anayetakiwa kuongea humu ndani na kunitolea kauli ni mme wangu na sio nyie. Mimi sikai na nyie. Sijui mnanielewa? Alafu shemeji, wewe una familia yako. Kwa nini muda unaopoteza kukaa hapa usikae na familia yako mkajadiliana mambo yenu yanayowahusu? Umekazana mimi, mimi, mimi. Eh? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Yaani mtu anayetakiwa kutoa kauli ni huyu na sio nyie. Alafu wifi, wewe mbona matatizo kibao tu? Eh? Mbona wewe uzai? Wanaume wanakuchukia, sijui una kasoro gani? Hem, fanya maisha yako basi, acha kunifuatilia. Tony, naomba ongee na ndugu zako. Sawa? Wewe ndio unatakiwa kunitolea mimi kauli na sio ndugu zako. Mimi nakaa na wewe. Sawa? Na haya ndio maisha yangu na nitaendelea na maisha yangu. Msinipotezee muda na mambo mengi ya kufanya.
Janeti, hebu niambie wewe kwenye maisha yako unataka nini? Kwa sababu unashindwa kukuelewa kitu kimoja. Mimi najitahidi sana, naonyesha kila jitihada ya upendo, lakini mwenzangu haujali, yani upo kama haupo. Nashindwa kukuelewa kwamba wewe nia yako ni nini, unachokitaka kwenye maisha yako wewe ni kitu gani ukipata, ili kusudi ulizike kukaa na mimi, usihangaike kwa watu tofauti na mimi. Umeniacha kwenye kikao hapa, umekwenda kuongea na mwanaume huko nyuma kwamba ni namna gani mimi hii familia haina thamani kwako, eh? Yaani unajua mimi nagombana na familia yangu kila wakati, nashindwa kuwasikiliza kiasi kwamba tunachukiana kwa sababu yako. Hebu niambie, sitaki kutumia nguvu kubwa sana, Kutafuta unachokitaka wewe. Niambie mwenyewe kwamba nifanye nini ili kusudi wewe uridhike kuwa na mimi.
Hivi nikuulize, umenioa wewe, umenioa familia yako? Eh?
Haivani mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu wewe na Tony nyinyi wote ni wadogo zangu. Na ukiangalia leo tumetoka kwenye kikao kuzungumzia juu ya maisha ya Tony na mwanamke wake. Lakini inaonekana wewe ndio chanzo, yaani wewe ndio umemkimbizia ule msala wa ule mwanamke Tony. Kwa sasa sisi tunataka tujue ulikuwa una maana gani kufanya hivyo.
Mimi ndio chanzo Dasta kivipi? Kwa sababu wewe dada Esther unanijua mimi fika kwamba siwezi kufanya jambo la kumpeleka Tony kwenye moto wakati najua fika kabisa Tony ni kama ndugu yangu. Alafu Tony ni mtu mzima, anajua baya, anajua zuri. Na yule mdogo wako umeishi naye muda mrefu, umemlea, unajua jinsi alivyokuwa mbishi na akiamua jambo lake huwa hataki siku zote kurudi nyuma. Mimi ninavyojua mimi yule mwanamke alimchukua kwa sababu ya usiku mmoja tu, lakini cha ajabu nashangaa mwanamke yule anaishi naye sasa hivi.
Umenioa wewe, umenioa familia yako. Mbona kila kitu tukiongea familia familia familia, hiyo vipi? Familia mimi ndio imenioa? Sikiliza tu nikwambie. Nimekuja hapa duniani ni enjoy, nijiachie na sio karaha. Na sijakulazimisha unioe. Ulinikuta na maisha yangu. Sawa? Kama umenichoka baba, niache. Mbona mwanzo ulinikuta na maisha yangu mpaka tukakutana?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Janeti. Nafsi za watu wawili kwenye mahusiano ni kama chumba cha silaha kambi ya jeshi. Hatakiwi mtu yoyote kujua madhaifu yako wala madhaifu yangu. Unapotembea na wanaume zidi ya wawili ama watatu, unapoingiza kirusi kwenye maisha yangu, mimi nitakuja kupata malazi mabaya. Nitawapa tabu familia yangu, nitawasumbua. Hebu tuongelee hilo swala la kitandani. Ni mara ngapi unasema kwamba nimelizika, nimefika kileleni? Ningekuwa sikuridhishi mimi, ungesema kwamba hauniridhishi ndio maana nahangaika na wanaume, si ndivyo? Sasa hebu niambie kwamba wewe ni kitu gani ambacho unataka?
Kwa mimi sihusiki kwa lolote, ni yeye mwenyewe na maamuzi yake.
Yaani nikwambie yule sio mwanamke. Mwanamke gani ana mitatu vile? Mwanamke gani mtaa mzima wanamuita cha wote? Eh? Yaani ile ni balaa na ni laana iliyoletwa ndani. Sawa? Kwa sababu tunafikiria hivi tunamtoaje yule mwanamke kwa Tony? Maana kile ni kizaazaa. Eh? Duniani hayupo. Ahera pia hayupo. Ukoo hatumtaki. Familia ndo kabisa haitaki hata kumuona. Na tumejaribu kumweka Tony si chini ya mara moja kumueleza kwamba jamani, yule mwanamke sio sahihi kwenye maisha yako, lakini haelewi. Sasa sikia nikwambie, wewe najua ni rafiki yake sana tu, kwa hiyo naomba ujaribu kukaa chini kuongea naye tafadhali.
Ukiona mimi nakutesa, nakupa karaha, uriziki na mimi, ukiona nakunyanyasa, niache nikaendelee kupuyanga kuliko kuwa na puyanga. Si nilikuta na puyanga eh? Niache. Nimekuja hapa duniani ili nile raha. Mungu ameniumba na akanileta duniani ili niendelee na maisha mengine na niufurahie ulimwengu wake. Sasa sitaki kusumbuliwa na mtu alioumbwa na Mungu kama nilivyoumbwa mimi. Sitaki kupigiwa kelele. Sijui unanielewa Tony?
Unajua heshima ya upendo inatengenezwa na mtu yeye mwenyewe anayependa. Umenielewa? Halafu wewe mbona haueleweki? Eh? Na kama kuhusu pesa mimi najiweza. Ni kitu gani ambacho wewe unakosa haswa? Nieleze nijue. Unajua kuna wakati mimi sitaki kutumia nguvu kubwa sana kutafuta hisia zako. Hebu niambie wewe, hisia zako kwenye maisha yako, kwenye akili yako ni kitu gani ambacho unahitaji?
Kuhusu kuongea naye sio chini ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Nimejaribu kuongea naye lakini Tony ni mbishi, hataki kusikia swala lolote linalohusiana na mahusiano yake yeye na yule mwanamke. Imefikia wakati nazungumza naye kuhusu hilo swala, anataka paka kunikunja tugombane kwa sababu ya yule mwanamke.
Najitahidi sana kumweka sawa ndugu yangu, kumrudisha katika mstari, lakini kwa ajili ya yule mwanamke hataki kusikia la shehe wala la mwazini.
Sawa, nimekuelewa, lakini usichoke. Wewe yule ni rafiki yako, umetoka mbali. Kama ilivyokuwa sisi familia hatuchoki, na wewe ni moja ya familia yetu. Kwa hiyo naomba usichoke, fanya juu chini uwezavyo, usichoke kuongea naye tafadhali, nakuomba mdogo wangu.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Naomba tuzungumze kitu kimoja. Sitaki kuumiza akili yangu, sitaki kuumiza moyo wangu. Sawa? Na ni mara kibao sana tushaongea na kuhusu hiyo tattoo. Hiyo tattoo tunawezaje kuifuta? Sitaki hicho kitu kukiona. Wewe si uko na mimi? Ni vitu gani ambavyo wewe unataka wewe? Ama unataka nikupe nini? Ulizike? Janeti, inapaswa utambue sasa hivi wewe unakaa na mume. Haukai na bwana ambaye anaingia na kutoka, kuingia na kutoka. Unanielewa? Na unajua tafsiri ya hiyo tattoo? Tattoo, watu ambao wanakuona, ambao wako karibu na mimi, jamii ambayo inakuzunguka wewe, wanakutafsiri vibaya, mwanamke malaya, wanakutafsiri mwanamke kahaba. Sio, unanielewa? Hata kama nilikutoa huko, lakini tukae tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaifuta hiyo tattoo. Mimi siitaki.
Kwamba hutaki kuiona hii tattoo, nikate mkono au nifanyaje? Hapa yenyewe nipo nishaharibu mkono wangu. Unataka niufanyeje? Niukate? Nikate basi.
Mimi hapo dada Esther nimekuelewa. Nitajitahidi kwa mara nyingine tena, na ninapotoka hapa nitamtafuta, nikajaribu kuongea naye tena. Chochote ambacho kitaendelea basi mimi nitakujulisha, ila kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumuomba ili atusaidie ndugu yangu arudi katika mstari. Kiukweli da Esther, hata upande wangu najisikia vibaya sana kuona ndugu yangu ameingia katika sehemu ambayo najua kesho na kesho kutwa atakuwa yupo kwenye matatizo makubwa ambayo hata mimi nikimwangalia nitakuwa najisikia vibaya, kwa sababu mimi hili jambo nalijua.
Sawa mdogo wangu, basi mimi nitashukuru sana.
Hakuna shida da Esther.
Unataka nifute nifuteje yani? Kwanza unajua hii tattoo ina maana gani? Au unabwabwaja tu hapo?
Nisikilize. Sitaki kujua maana ya hiyo tattoo, sitaki kujua kila kitu, sitaki kuhusu nini. Ila kilichoniumiza leo, umetoka kwenye kikao, umeenda huko nyuma, unaenda kuongea na mwanaume. Ni namna gani kwamba umeona mimi familia yangu haina thamani kwako? Hata mimi ule umuhimu wa kuwepo kwako umeona hakuna umuhimu. Si ndivyo? Kibaya zaidi, umeenda huko umerudi, unaanza kutoa maneno machafu. Unaanza kutoa maneno ya hovyo ambayo hayana maana, hayana msingi.
Nikwambie kitu. Nishakwambia nikiwa naongea mimi na wewe, sitaki kugusia masuala ya familia yako. Sasa kwa sababu umeyagusia, naona kikao kimeshakushinda baba. Sawa, kikao mpaka hapa kimefanyaje? Kimekushinda. Wifi. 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 Samahani.
Bila samahani.
Wifi, nimekufukuzia nikupe ujumbe. Natumai huu ujumbe utawasaidieni nyie familia nzima juu yangu mimi na Tony. Iko hivi, hivyo vikao mnavyosumbuka kuviweka kuhusiana na sisi, mnapoteza muda. Sikiza nikwambie,
Nakusikiliza.
mimi Tony kwangu hawezi akatoka. Na si kwamba nimemroga, hapana, sijamroga, lakini nampa vitu adimu. Sawa, Tony kwangu kakamatika, hawezi akatoka. Yaani hata nifumanie hapo hawezi akafanya kitu chochote. Yaani maana nampa vitu adimu. Wewe mwenyewe unajua bana, wewe si mwanamke. Kiufupi Tony hawezi akatoka kwangu. Yaani hata muongee mara ngapi. Kwa hiyo.
Tolehe wengala.
Waweja niwilage.
Nakuele ndehe.
Nalekubona.
Eh, nalehe.
Aha. Kilehe tolejile roho.
Ehale.
Oho.
Yene yo lazima. Okodanga. Ai, yene yo lazima.
Janeti. Janeti. Mbona unakosa msimamo rafiki yangu?
Kwa sababu gani?
Yaani mara ulidanga mara unangosha. Hebu chagula gani mogo moba gete.
Dekele oligwa. Ngosha wane okodanga milimo yane. Wigwa. Alafu wole gete ole nifuatilia.
Sio kukufuatilia na leko shauri. Kwa bagani mogo. Mara uje kwa ngosha nukudanga. Hivi kwanza ngosha wako azunije. Chagua moja. Mshika mawili siku zote mmoja humponyoka.
Naona uliza isha mashauzi lolo.
Kwa hiyo lolo na leo zake tena likukela giki yani angu.
Yaani utamani vipi? Yaani ole nitibua, kwanza ole nichanganya. Gese waduma kongwako.
Sikiliza Janeti nikwambie. Hebu tuachane na hayo. Maga alikuja?
Yaya. Ila alisema atakuja. Atanipitia.
Kwa mleja.
Lazima naje.
Ongera.
Alo bebe utojaga.
Waka. Nakojaga.
Wole.
Nimepata mbwana huyu. Kuna mbaba kajilengesha. Unajua tena?
Wacha wewe.
Ndio hivyo.
Kwa uendi?
Siendi.
Na wewe naye.
Ndio hivyo. Lakini sikiliza nikwambie Janeti. Naomba uwe na msimamo rafiki yangu.
Sawa, isha mashauzi nimekuelewa.
Sio umenielewa? Uchagule gomo. Lolindako ngosha uigeshe nawe ulekane na ugugo. Lolijoko keko.
Kwani wewe naki?
Kwa hiyo nalikukela, yani ushauri wane yani ulikumia angu.
Gese waduma kuigasha hena ha. Jaga kongwako.
Kole ni peja.
Atoko peja lakini aleko wela. Waduma kuikala hena ha. Otena story kongwako. Na mala.
Kwa hiyo wasaya kanuni.
Na saya bana kongwako.
Haya.
Toni changanye hana.